Katika ufalme wa mbinguni kuna siri ambao toka nimegundua imenisaidia sana, na popote napofundisha wanaotendea kazi imewasaidia, ya kwamba mara zote unapojikuta na tatizo fulani, acha kujiombea, ombea wale ambao pia wanapitia tatizo unayopitia. Ndio utapata ule wimbo wa tenzi, usinipite unapowazuru wengine nami unipitie. Bwana asifiwe sana. Jambo hili naliona sana kwa mzee wetu marehemu Kulola. Mzee yule nilikuwa karibu naye sana mwisho mwisho. Baba ule nakumbuka alienda hapa kwa Kakobe. Ndio ameshachoke na anakaa pale kwenye kiti kwa kumpandisha, inabidi Alex ampandishe madhabahuni. Lakini mzee alikuwa akishapanda madhabahuni, anaanza kufundisha na kuombea watu. Anashuka mwenyewe anaenda kukaa kwenye kiti. Sijui kama mko mnanielewa ninachokisema. Sababu gani? Pale anapoweka mikono juu ya wagonjwa ili Mungu akuguse, we lazima kwanza apitie kwake. Sasa hawezi akakuta ugonjwa kwake auache akaponye wa kwako. Hapana, ataanza kwanza kumponya yeye, sababu kila mara unampa mtu kitu ambacho ulicho nacho. Petro akamwambia kiwete, tulicho nacho tunakupa kwa jina la Yesu, simama. Wakamshika mkono akasimama, na miguu ikafanya nini? Ikapata nguvu. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndiyo kanuni ambayo inabidi utendee kazi. Kama ni kwenye ndoa yako kuna mambo yanasuasua, acha kujiombea. Ombea ndoa zote zinazosuasua, utaona jinsi ambavyo Mungu atatatua ya kwako. Biblia inasema hivi, njia zako zikimpendeza Bwana atakupatanisha hata na maadui zako. Bwana tusaidie sana. Yesu anasema hivi, unapoenda kwenye nyumba ya mtu, sawa, mimi hapa nimekuja kwenye nyumba ya baba yangu Mwenda, niseme hivi, amani iwe juu ya nyumba hii. Basi sasa Yesu anasema hivi, kama kwenye hiyo nyumba kukawa mwana wa amani, amani yangu itafanya nini? Itakaa juu yake. Lakini kama hayupo itafanya nini? Itanirudia mwenyewe. Kumbe nangesema nyumba hii laaniwe na hakuna mwana wa laana, laana inafanya nini? Inanirudia mwenyewe. Bwana tusaidie sana. Ndio maana kanuni ya ufalme nasema muwabariki wanaowalaani, muwatendee mema wanaowadhuru, muwaombee wanao. Unaona, inaonyesha hivyo. Hiyo ndio kanuni ya ufalme wa mbinguni. Mtu anapokulaani wewe mbariki, sababu unapombariki yeye sio mwana wa baraka, hiyo baraka itafanya nini? Itakurudia. Na unapomlaani kumbe yeye sio mwana wa laana, hiyo laana itafanya nini? Chochote apandacho mtu ndicho. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo tupate nafasi. Sababu gani kumwombea mchungaji? Biblia inasema hivi, nitampiga mchungaji na kondoo watafanya nini? Kumbe sisi tuko hapa Frelimo sababu tuna mchungaji. Kwa hiyo anayelengwa na shetani sio ninyi, bali ni mchungaji. Hakuna andiko linalosema nitapiga kondoo mchungaji atakimbia. Kwa hiyo kondoo hata wapigwe vipi, mchungaji yuko pale. Sasa shetani anajua hata nipige kondoo vipi mchungaji hatakimbia, lakini nikampiga mchungaji kondoo watatawanyika. Kwa hiyo anamwataki sana mchungaji. Sasa watakao mlinda kwa maombi ni ninyi mnaotunzwa naye.